Mtazamaji wa Mkuti TV, unaendelea kutupitia chaneli yako pendwa ya Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Niko hapa na mheshimiwa, anataka kuongea maneno mawili matatu, wewe mtazamaji wa Mkuti TV upate kuelewa ni nini anachokiongelea, hususan katika siku hii ya leo ya siku ya wanawake duniani. Ana jambo anataka akueleze wewe mtazamaji. Mheshimiwa, vipi hali yako?
Njema kabisa ndugu yangu, habari za wewe?
Salama tu, mnaendeleaje?
Tunaendelea salama. Kwanza nianze kwa kujitambulisha.
Ndio.
Naitwa Godfrey Alphonse Kimario, ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ya Dodoma mjini.
Watu wanapenda kufahamu ni nini ambacho matarajio yenu baada ya kuweza kuandaa tamasha hili kubwa au kongamano hili kubwa, hususan kwa wamama waliojitokeza.
Kwanza kabisa tunawashukuru wamama wa BAWACHA kupitia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuona ni fursa sasa ya kuleta kongamano hili Dodoma, katika wilaya yetu ya Dodoma mjini. Kwa hilo tunashukuru. Tarehe 8 mwezi wa 3 imekuwa ni siku ya kipekee sana kwetu na inakwenda moja kwa moja kubadilisha taswira ya kisiasa katika jimbo letu zima Dodoma mjini na mkoa wetu kiujumla. Kwa hiyo tumelipokea vizuri, na sasa kauli mbiu ya chama kama jinsi ilivyo, tunakwenda mtaani kwenda kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, ikiwezekanika hii ngome ya CCM ndani ya mkoa wetu wa Dodoma tuweze kuivunja kwa kuanzia hivi sasa.
Kuna wageni ambao wameweza kuja, tuseme karibia ni Tanzania nzima. Nimeona mabango pale Mbeya, Shinyanga, Kahama, Mara, Rukwa, Iringa, wakiwemo Kilimanjaro, Arusha. Wewe umewapokeaje?
Tumewapokea vizuri takribani wiki nzima hii mpaka tunahitimisha leo. Ilikuwa ni siku ya kupokea wageni kutoka kanda mbalimbali zinazojumuisha nchi yetu nzima ya Tanzania, tukimaanisha Tanzania bara na visiwani. Tumewapokea vizuri wakiongozwa na mgeni rasmi wetu ambaye ni mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo pamoja na ugeni huo ambao uliofika katika mkoa wetu umeweza kuamsha ari za hata wale wanachama waliokopo wachanga, hususan kwa mama zetu. Maana yake kama tulivyoweza kusikia wamama wenyewe wana kauli mbiu yao wanayosema mama ni chimbuko la maendeleo au mama ni jeshi kubwa, lakini pasipokuwa na mama basi wakina baba hawapo. Hakuna mama pasipokuwa na baba. Kwa na sisi kama wanaume tunakwenda kwa support ya mama zetu moja kwa moja, na tutakuwa nao pamoja katika kuhakikisha chama chetu 2025 kinaenda kushika dola na kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kitu gani ambacho mmejifunza kupitia kongamano hili kubwa kabisa? Mi nahisi kama halijawahi kutokea, maana watu wamekuwa ni wengi. Ni kipi ambacho mmejifunza hasa?
Kuna vitu vingi wamejifunza kutokana na siasa za uzoefu wa mikoa mingine mingine ya Tanzania, hususan katika mwezi mzima ambao ulikuwa ni mwezi wa maandamano, na leo tumejaribu tu kutesti mitambo, na nahisi wewe mwandishi wa habari umeona maandamano jinsi yalivyofana katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo mwenyekiti ametangaza kwenye azimio la Mtwara, baada ya azimio la Mtwara kutangazwa na hivi leo kukamilisha kwa hili kongamano la baraza la wanawake, tunakwenda kufanya maandamano katika majiji yote nchi nzima, na Dodoma tutafanya kitu ambacho hakijawahi kuzaniwa kinaweza katokea Dodoma. Na hata hao ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM ambao ni wapinzani wetu, na hisi nao pia kuna kitu wamejifunza ya kwamba Dodoma sasa hivi inaenda kuondokana na ule unyonge, kuonekanika ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, sasa hivi inaenda kuwa ni sehemu sahihi na ni ngome ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maana yake wenzetu wote wa pembeni, kanda zote za pembeni ni tayari wameshaweza, ilikuwa ni shida ni Dodoma. Sasa kwa leo kitu ambacho kimeonekanika Dodoma, tunaenda kufufua siasa za aina tofauti kabisa katika nchi yetu, na tutegemee mabadiliko makubwa ya kisera na nini. Of course tunajaribu kuangalia wananchi sasa hivi wengi wao wamekichoka Chama cha Mapinduzi, hususani katika mkoa wetu wa Dodoma kuna matatizo makubwa sana ya ardhi, kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Mamlaka ya mapato TRA yenyewe imekuwa ni shida kubwa sana. Kuna migogoro mikubwa sana ya mifumuko ya bei, bidhaa zimekuwa zipo juu sana.
Ambapo ni vitu ambavyo chama chetu kinakipigania wananchi waweze kuzipambanua haki zao na kujua wanataka kusimamia sehemu gani. Kwa hiyo kwa uzoefu huu ambao kanda tofauti tofauti zimekuja, kanda za Nyasa, kanda za Victoria, kanda za Pwani, kila kanda wamekuja kutuonyesha kitu tofauti, kanda ya kati ambacho na sisi tumejifunza toka kwao. Kwa hiyo tunaenda kuunganisha nchi nzima sasa na kuenda kuiondoa CCM madarakani kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Unawaambiaje Watanzania wanaotazama sasa hivi kupitia Mkuti TV na mnakoelekea mbeleni katika uchaguzi mdogo? Nyinyi kama nyinyi mmejipanga vipi?
Sisi hususani wananchi wa mkoa wa Dodoma, na mimi kama katibu mwenezi wa jimbo ni mgombea udiwani katika kata ya Makutupora, ninapenda kuwasemea wananchi wangu ya kwamba hivi sasa wajiandae, kuna mkutano mkubwa sana wa hadhara ambao utafanyika ndani ya kata ya Makutupora. Tuna mgogoro mkubwa sana ya ardhi. Serikali inataka kuuhozi, inataka kuwapora kwa ulazima wananchi ardhi zao, kwa wapeleke kwa wawekezaji. Wananchi wale wamegomea kabisa, na wananchi wale wapo tayari kufanya mabadiliko. Wananchi wale wanahitaji kuzipambania haki zao, wanahitaji jambo hilo lifike mbali. Ile ardhi ni sehemu yao halali ambayo wamekulia miaka mingi, na ili jambo la kuhamishwa tena pasipo kujua stahiki zao ni kitu gani ama wanapelekwa wapi, wamesema haiwezekaniki. Kwa hiyo na mimi kama mtetea haki, na mimi kama sehemu ya kiongozi wao, ninasema nitakuwa nao bega kwa bega, nitawapigania mpaka kuhakikisha haki ya ardhi yetu ndani ya jiji ya Dodoma tunakwenda kuikomboa.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, karibu sana Dodoma, karibu siku nyingine, karibu sana Makutupora, na wageni wetu kokote pale wanapokwenda, Mwenyezi Mungu abariki, wafike salama, na siku nyingine tunawakaribisha. Hapa ndio Dodoma. Hapa hapa CCM ilipozaliwa Dodoma, hapa ndipo napokufa Dodoma, hapa hapa Dodoma. Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ndio mheshimiwa ambaye nilikuwa nahojiana naye siku hii ya leo. Ameweza kuongea mengi zaidi na zaidi. Mimi nitakuwa sina la ziada kwa sababu lilikuwa ni yeye tu wa kuongea naye. Watazamaji wa Mkuti TV, sauti yenye nguvu, umeyasikia yale yote mheshimiwa aliyoyaongelea. Wewe Mtanzania, wewe mtazamaji, asante sana.